Maabara hii inatoa fursa ya kufundisha wanafunzi waweze kujifunza katika mazingira ambayo likitokea kosa inakuwa ni fursa ya kujifunza, ambapo kama ingekuwa naanza na mgonjwa moja kwa moja, likitokea kosa ina maana mgonjwa ameathirika, athari kubwa kabisa ikiwa ni kupoteza uhai. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kipekee sana ambayo inapatikana kutokana na maendeleo ya teknolojia yaliyopo, tuweze kujifunza katika hatua za mwanzo bila kumtumia mgonjwa au bila kumweka mgonjwa katika hatari ya kuweza kuathirika. Lakini pia maabara hii inaweza ikatumika kwa watu ambao tayari ni wataalamu kunoa stadi zao, kuendeleza ujuzi wao, sio tu kwa wanafunzi wanaokuja wapya, lakini hata wale ambao tayari ni wataalamu wanaweza kutumia vifaa hivi kwa ajili ya kunoa na kujikumbusha na kuendeleza uwezo wao wa kutoa huduma.
Hii project inaitwa Impact Project, ni Improving Perioperative Anesthesia Training and Care katika Tanzania. Hii ni project ambayo katika Afrika malengo yake ni kuongeza ufanisi wa kufundisha watu wa dawa za usingizi na ganzi katika kipindi kile ambacho mtu anakuwa anafanyiwa operation na baada ya kufanyiwa operation. Kwa project hii ina malengo matatu au manne: kutengeneza walimu ambao watafundisha watu wanaotoa dawa za usingizi na ganzi ambao watakuwa wamefikia viwango vinavyotakiwa kimataifa kwa umahiri, na vile vile pamoja na kuwajengea uwezo walimu, wanajenga hizi simulation laboratory na patient safety center kama mlivyoona, ambazo unaweza kuzitumia kufundishia wanafunzi wakafanya haya mazoezi bila kufanya mazoezi kwa mgonjwa. Kwa kabla mwanafunzi kwa mgonjwa anakuwa ameshajifunza, amepitia hatua zote. Kama ulivyoona kuna makosa ambayo ameyaona. Kwa hiyo unakuwa umesharekebisha hayo makosa na mwanafunzi anakuwa akienda kule anajiamini kwa kile anachokifanya na anakifanya vizuri. Na hii inakupa nafasi wewe mwalimu kumrekebisha. Na vile vile kama mlivyoona hapa kuna vitu ambavyo vilikuwa havipo kwa watunga sera au viongozi wetu, unaweza kuambia kitu fulani kisipokuwepo unaweza kumpoteza mgonjwa. Zamani ilikuwa tunajifunzia kwa wagonjwa, na huku Afrika tunasema tuna wagonjwa wengi inatosha, lakini si kweli. Ukitoka kama ulivyoona hapo, ukienda kufanya mazoezi kwa mgonjwa, unajifunzia kwa mgonjwa, kuna uwezekano mkubwa wa kumua mgonjwa akapata madhara makubwa. Kwa hiyo ili kuondoa hilo, ni vizuri ukafanyia kwenye maabara kama hii, ukawa umepitia kila kitu, na hii maabara inatusaidia kufundisha ule umahiri kwenye kitendo chenyewe, na vile vile kama ulivyoona non technical skills kama kuwasiliana, uongozi. Mliona walikuwa wanajichanganya hapa, wameulizwa hajui nani kiongozi, alikuwa hajui kiongozi, hajui anaongeaje. Upande mwingine wa timu wanauliza mna shida gani, hawasemi, kuchelewa kuita kuomba msaada. Kwa hiyo inatusaidia kujua kwamba uwezo wangu unaishia hapa, nimuite nani anisaidie, nani ana uwezo gani, nani mpe jukumu gani. Kwa hii inatusaidia kwamba wanafunzi wanakuwa wameshajipanga. Ukienda kwenye sehemu ya kufanya kazi kama timu, wanaweza kuwa na ushirikiano. Kwa uwezekano wa kupata mgonjwa au mwenye matokeo safi unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ukiwa unajiendea kivyako vyako peke yako kama sio team player. Watu wa dawa za usingizi wataalamu kwa maspecialist wako kama 75 kwa nchi nzima. Kama tulivyosema, inatakiwa wataalamu 20 kwa kila watu 100,000, lakini kwa Tanzania hata mmoja kwa 100,000 hatujafikia. Hiyo imekusanya watu wa dawa za usingizi, wapasuaji, wataalamu wa dawa za kina mama na watu wa ajali, masaji na ajali, wapasuaji. Kwa tuko mbali, hatujafikia hata viwango. Kwa mpango huu unaweza ukaweza kufundisha watu wengi kwa wakati mmoja. Kama saizi KCMC inaweza kaanza kufundisha tena, Bugando itaanza kufundisha, Muhimbili itaanza kufundisha, na vile ambao uko kazini unaweza kuendelea kujengea uwezo kwa kutumia njia hii, kwa kutumia teknolojia.
Leo kwa namna pekee ni siku kubwa kwa sababu tunaona teknolojia jinsi ambavyo inaweza kusababisha mafunzo ya uhakika na kuongeza nafasi ya kutoa tiba nzuri kwa wagonjwa. Kwa hiyo tunashukuru sana MOI, tunashukuru sana MUHAS na tunashukuru wafadhili wetu ambao kwa pamoja tumeweza kusababisha mafunzo haya sasa yaimarike. Kwa hiyo tunatarajia kutokana na hii tutapunguza gap la wataalamu wa usingizi na pia tutaimarisha mafunzo kwa wote walioko kabla ya mafunzo na walioko ndani ya mafunzo. Kama mtaalamu alivyotupitisha, tumeona kwamba huyo tumuite mgonjwa bandia ambaye ametengenezwa kwa teknolojia inaitwa high fidelity. High fidelity kwa maana kwamba anapumua akitakiwa kupumua, anasikia maumivu akitakiwa kusikia maumivu. Kwa hivyo kuna kielektroniki kati ya response za mgonjwa na mashine zinavyoonyesha kule. Kwa kila namna Inaakisi uhalisia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo tunaamini kutokana na mafunzo haya wanafunzi wetu pamoja na wafanyakazi walioko mafunzoni watakuwa na uwezo wa kudeliver hiyo care kwa wagonjwa.
My name is Sherry Reynolds. I'm with Assist International, and we partner with a wide variety of partners on safe surgery programs, and realized very early on that you cannot have safe surgery without safe anesthesia. And so we have found that it's very important to have highly trained and skilled anesthesia providers. And knowing that Tanzania is working very hard to increase maternal and infant health and to recognize that safe surgery is a part of universal health coverage, we are honored and privileged to partner with them on this impact program that really focuses in on creating a highly skilled anesthesia workforce. We also have brought the simulation program that allows students to practice and to be mentored and increases patient safety tremendously. This program has a mobile obstetric simulation training component to it that allows teams of healthcare providers to go out to other hospitals once they've been trained here and help the healthcare staff at local hospitals work on the obstetric emergency. And so it's an honor and a privilege to be able to partner with MUHAS and MOI. And this program could not have taken place without the generous funding from the General Electric Foundation as well as the Elma Foundation. And so we thank them profusely for their donation to be able to bring in this program. We have done it at MUHAS, MOI, KCMC College, and CUHAS. And so it is definitely the kind of program that can be scaled across the country as anesthesia programs take place.